Kocha mkuu wa kikosi cha timu ya taifa ya Uganda The Cranes, Milutin Micho, ambaye yeye aliwahi kukinoa kikosi cha Young Africans, na hapa yuko na nahodha wake, huyu si mwingine ni Emmanuel Arnold Okwi, wengi mnamfahamu akiwa katika kikosi cha Simba na Yanga, unajua.
Yes. Yeah. It's very
Kwa hiyo hao wote wamekutana, waliwahi kuwa kocha wa Yanga na waliwahi kucheza Yanga, lakini pia amewahi kuwa nahodha wa timu ya Simba. Leo hii wakapo katika uwanja wa Nyayo Stadium tayari hapo kesho kutana na Harambee Stars ya Kenya katika michuano ya kuwania kombe la dunia.
dunia.
Haya, Okwi, uko sawa sawa?
Niko sawa.
Mambo yanakwenda?
Safi kabisa.
Waahidi Waganda unawaambia nini? Mchezo huu utaonyeshwa mubashara kupitia Azam Sports 2 na tayari umeona mitambo iko hapa.
Kwanza tungependa kwa kuambia kwamba sisi tupo tayari na pia tunashukuru Mungu kwamba maandalizi yetu yanaenda sawa. Sisi tupo tayari kupambana na kuhakikisha tunapata matokeo mazuri siku ya kesho. Yote ambaye atafanya vizuri zaidi ya mwenzia apande juu zaidi na aende ili to represent East Africa.
Nini Waganda unawaambia kwenye mchezo wa kesho? Hatutakuwa na mashabiki kwenye uwanja huu.
Yeah. Sisi tunaambia Waganda kwamba watupe nini support yao. Najua hawapo pamoja na sisi hapa, lakini najua watatupa dua na sisi tunawaahidi kwamba sisi tupo tayari kupambana kuhakikisha tunapata matokeo mazuri siku ya kesho.
Una mpango wote wa kurudi kuwapa furaha wa Tanzania?
Chochote kinaweza kutokea kwenye mpira, huwezi ukasema sasa hivi, huwezi ukasema kitu chochote, lakini chochote kinaweza kutokea na mimi nipo tayari muda wote.
Okwi sasa ni nahodha wa kikosi cha Uganda, pengine kwako wewe hii imekupa fursa gani? Maana sisi kama Azam TV hatujapata fursa yote ya kuzungumza na wewe. Umejisikiaje?
Ni faraja kubwa sana kwangu na ni changamoto kubwa pia, kwa sababu kuna vitu vingi ukiangalia ukiwa nahodha na kila mtu anakuangalia wewe na wachezaji wenzio wanakutegemea.